Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala alihi Muhammadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu na yule ambaye sio Muislamu, kama kawaida yetu na ada yetu kuendelea kutoa elimu. Elimu ni kitu muhimu, usichokijua lazima ukubali ujue. Tuache propaganda na ujanja ujanja, na tuache maneno ya kujipa yasiyokuwa na action. Naitwa Mwaipopo, ni mhubiri. Ninaposema mhubiri, na maana ni mtu wa kufanya minakasha. Na mimi taaluma yangu katika Ukristo ni theolojia, philosophy, psychology, ndio taaluma yangu hasa, na nikafanya research katika vitabu vya Mungu nikasilimu. Nataka nikuanzia hapa ili ujue utukufu wa haya mafuta na ujue kwamba mambo yote yanayofanywa na wasiokuwa Waislamu, wafundishaji na waanzilishi wa hayo mambo ni Waislamu. Lakini sisi tumejikita sana kwenye chuki, majungu na husuda, baadhi, sote. Nilipokuwa Mkristo nakumbuka tulikuwa tukienda kwa shekhe mmoja, na mhifadhi huyo shekhe ameshatangulia mbele ya haki. Tulikuwa tukienda kwa yule shekhe anatufanyia dua, visomo. Wakati huo sisi ni Wakristo. Na ukipinga zaidi mimi nitakupa ushahidi, sababu watu wamekuwa wakipinga vitu wasivyovijua. Yule shekhe alikuwa akitufanyia visomo na tunafanikiwa mambo yetu. Lakini siku moja nikajiuliza, shekhe anatufanyia sisi tunafanikiwa, mbona yeye ajifanyia akafanikiwa? Lakini wallahi billahi, yeye alikuwa akitufanyia sisi tunafanikiwa. Tunakwenda anatufanyia visomo, na kwa asilimia 99 wakati tuko katika Ukristo, na mpaka leo wapo baadhi wasiokuwa Waislamu wanafanya tiba, lakini 99% hufundishwa na Waislamu, kuonesha kwamba Qur'ani peke yake ndio kitabu kinaweza kikatoa miongozo ya kidunia na miongozo ya kesho akhera. Sasa wewe baki kupinga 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 bila kujua ni kitabu gani kinaweza kikakupa msaada mbele ya Mungu na hapa duniani. Mafuta haya nataka nionyeshe tena leo, ni mafuta hatari sana. Haya mafuta kama unavyoyaona, jana nilionyesha limeumbwa na leo nionyeshe ili watu wajue. Haya mafuta ni mafuta ya zeituni. Zeti ziko aina tatu. Kuna namba 1, namba 2 na namba 3. Hii ni namba 1, grade 1 zeti pure. Zeti hii ukipata bahati ukakaa nayo ndani ya nyumba kama hivi hapa, mimi niko hapa ofisini kwangu, mchawi hawezi kuingia. Zeti nikiipaka mkononi, nikikushika usoni, lazima ule mweleka na shetani anakimbia. Izeti hata kama mtu huwezi, biashara zako zinachukuliwa na mambo ya chuma ulete. Naomba mnisikilize sana. Kuna watu hawazai wanawake kutokana na majini, kaingiwa na jini mahaba. Izeti imeandikwa kwenye kitabu kitukufu kabisa cha Qur'an. Kule watini wa zaituni wa tuli sinini ndio izeti. Haya mazeituni unaona yanakuja huko Afrika ni yale yanatoka Spain na Italy. Zeti ile haina msaada wote wala mpango wote. Zeti hii tumekuwa tukiagiza Ulaya, baadhi ya nchi za Kiarabu, na watu wanapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa labda nizungumze kwamba tulipokuwa kanisani tulikuwa tukitumia zeituni hii hii, na nimesilimu nikawaambia Waislamu naitumia hii zeituni. Lakini asilimia kubwa Waislamu walikuwa wajui maskini ya Mungu. Kule kanisani inaitwa mafuta ya upako. Naomba mnisikilize, msitishwe na jina la upako. Mimi ndio naisema na kueleza mimi. Na kama unapinga utauliza. Hii zeti ni mafuta ya hatari sana ambayo inaweza kufanya miujiza mikubwa. Sio miujiza, muujiza ni Qur'ani na Mtume.
Kuna mtu mmoja aliniuliza juzi, Sheikh Mwaipopo, nyinyi mashehe mnasema ile zeti ni ya kweli, mbona amui matajiri wengine wanakuwa matajiri? Kwanza nataka hapa nisimame kidogo nikuelezeni ndugu zangu Waislamu, Uislamu na hasa viongozi wa Kiislamu, mashehe duniani kote, tembea utakavyotembea, hakuna shekhe tajiri. Yaani eleza, huu ndio kweli, hakuna shekhe tajiri. Labda utamkuta anayo taasisi ya dini, yeye ni kiongozi, anasimamia ile mali ya umma, huyo sio tajiri, kwa sababu ile mali sio ya kwake, ni mali ya umma wa Waislamu. Yeye ni dhamana tu amechukua, na watu wanaleta, yeye anaitazama, na akifa warithi watoto. Sasa tunaambiaje sheikh, kuna sheikh tajiri? Ukiangalia kina Dr. Zakir Naik, kina Sheikh marehemu Ahmed Deedat walikuwa na majina makubwa, kina marehemu Ngaliba, kina marehemu Kawemba, kina Sheikh Kasim Juma, kina Sheikh Halfan bin Kiumbe, kina Sheikh Muhammad Ayubu, kina hawa wote nakutajia, kina Sheikh Junaidi, wote hawa Nurdin Huseni wamekufa sio matajiri, lakini wangetaka utajiri wangekuwa. Ina maana wangeitaka dunia wangekuwa matajiri tu. Hawakuwa matajiri, na ndio sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa tajiri, ila alikuwa na maisha ya wasa. Sisemi kwamba Waislamu wawe maskini mafukara, hapana, haipendezi. Kuna maneno niliwahi kuambiwa na shekhe wangu pale Zanzibar, akaniambia, Sheikh Mwaipopo, Mtume aliwahi kusema, pambeni dunia yenu kama mtaishi milele, ijengeni akhira yenu kama mtaondoka kesho. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nataka nimjibu huyu bwana kwamba sisemi kwamba kila shekhe awe maskini kavaa yebo yebo. Sina maana hiyo, kwa sababu unapokuwa msimamizi wa dini unasimamia dini kwa ukamilifu na kwa uadilifu na kwa uchamungu. Allah ataleta tu riziki, atawatia yakini na imani ya juu kabisa wale waumini, wale wafuasi wa Mtume, wale Waislamu na wahubiri kwa lillahi, wallahi billahi tallahi, wataleta mahitaji yako yote. Kiongozi wa dini huwezi kufanya biashara hivi. Mwanachuoni kama Muhammad Ayubu akatembea na nguo anauza, wewe na duka anashinda dukani. Hiyo dini nani atakayesimamia na kuifundisha na kuishughulikia? Kwa kuonesha kwamba viongozi wa dini, mashehe, maulama, wanavyuoni wema wana namna yao na staili yao ya maisha, na ndio maana utakuta hata watoto wa mashehe, wake wa mashehe wana maisha ya kawaida tu. Ukienda Tanga kwa marehemu Sheikh Muhammad Ayubu, hamna alichoacha zaidi ya vitabu na elimu. Mzee wangu Alfani bin Kiumbe kule Kigoma, hakuna alichoacha zaidi ya misikiti, elimu na vitabu. Kina Muhammad wote wote wote, na walikuwa na utukufu mkubwa, utukufu mkubwa walikuwa nao, na Mungu amesema utukufu ni wa mtume na waumini, walikuwa nao. Sasa namjibu yule ndugu yangu aliyeuliza kwamba alikuwa nafikiri kwamba kazi ya Waislamu ni kwenda wanatafuta mapesa kujaza mifukoni. Tunatoa huduma kweli hii ya haya mafuta, lakini si kwa gharama ya kuwakomoa watu na kuwatia adabu watu. La, ni kwa gharama ya kumfanya mtu apate huduma na huku akijisikia yuko sawa. Mama mmoja aliuliza jana kwamba yeye ana mtoto, mtoto wake yeye hajawahi kupata mtoto toka azaliwe. Nataka nikwambie kuna mambo mawili, unaweza kuwa mwanamke ukawa ni mwanamke lakini huzai. Ukienda hospitali daktari anakupima anakuta uko safi wala huna chochote, kumbe wewe una jini ashk amesha kuingia siku nyingi, na jini anakuingia tu kwa vyovyote anakuingia, ila uombe Mungu tu usipate mtihani huo. Sasa dalili ya kwanza ya mtu aliyeathiriwa na viumbe hawa wasioonekana ila wao wanatuona, kwanza ni kuongea usiku na kupiga kelele. Unakuwa unaongea usiku usiku wa manane wakati umelala, unamsikia mwenzako anaongea ongea na kupiga kelele, ujue huyo mtu ana shetani wa kijini. Dalili ya pili, kuota nyoka mara kwa mara na paka hasa weusi. Wale paka weusi unaota mara kwa mara, ujue una shetani wa kijini. Kwa watu wa TikTok ambao tuko live TikTok, nambari yangu ya simu ni 0756 36 19 06. Kwa watu wa YouTube, kwa sababu YouTube ni recording, Mtaona namba yangu iko hapo juu, popote tupo tunakutumia kwa DHL ukiwa Ulaya au wapi. Na leo nimemtumia bwana mmoja, yeye alikuwa na matatizo mabaya sana ya kishetani, imemvuruga mpaka miguu anashindwa kutembea. Dalili nyingine, kuota uko msikitini mara kwa mara. Dalili nyingine, kuota uko chooni au bafuni au sehemu mbaya mara kwa mara, unaota mara kwa mara. Dalili nyingine ya mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini, kuota unajisaidia haja ndogo mara kwa mara, na wakati mwingine unakaribia kujisaidia hata ukiwa kitandani, au wakati mwingine unajisaidia kabisa haja ndogo kitandani, ndio utakuta huyu mtoto anajisaidia sana kitandani, anakojoa kitandani, kumbe mtoto ana jini kikojozi maskini. Mnamuonea bure kumchapa. Fanya utaratibu, mzazi umwangalie mwanao. Dalili nyingine, kuota watu waliokufa. Yaani unaota watu waliokufa na unaongea nao, tena waliokufa ni jamaa zako mara kwa mara. Kuota uko makaburini, unaona, kuota uko makaburini mara kwa mara au chooni, choo ukienda kujisaidia inakuwa ngumu sana, hata kama unakula matunda au unajisaidia choo kama vile choo ya mbuzi, tena kwa shida kabisa. Naomba leo nimepata nafasi leo nisome dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi au na shetani wa kijini. Watu wengi wanaathiriwa maradhi haya hawajui. Dalili nyingine, kutingishika baadhi ya viungo vya mwilini. Yaani unakuwa unatikisika baadhi ya viungo vya mwilini. Wakati ungeona unasikiliza kitu kinatembea maungoni au sehemu za mwili, unasikia kama kuna kitu kinatembea vile. Ukiona dalili hizo, basi wewe ni wazi umeathiriwa na shetani wa kijini. Dalili nyingine, kuota unagombana na kundi la watu, yaani kundi la watu wengi unaota unagombana nalo. Dalili nyingine, vitisho mpaka unatoka jasho. Dalili nyingine, kuishi uoga moyoni, yaani moyo wako unakuwa unaogopa sana, unadunda mara kwa mara, unapiga kwa ghafla, yaani kama vile mtu amekushtua, unastamaki, unakuwa mwoga sana. Dalili nyingine ya shetani wa kijini, huyu ni jini subiani. Subiani ni jini anayekaa ndani ya nyumba. Subiani ni jini mbaya, unaweza kuwa umelala, watoto wanalia sana ndani ya nyumba, kumbe subiani ndio anawatisha. Subiani anaweza ukasherehekea naye hata chakula, unashiriki naye lunch au dinner, mmepika kilo 2 ya mchele wewe na mkeo, unashangaa chakula kimekwisha na hamjashiba, kumbe mmeshare na jini subiani. Subiani ni jini anayekaa chooni. Subiani ni jini anayekaa chooni. Sasa dalili yake ya kuwa amekuingia subiani ni kupata stroke zisizokuwa na mwelekeo wa chanzo chake. Kwa sababu chanzo cha stroke ni mtu kuwa na pressure au ugonjwa wa sukari, unaona vile kwa kupiga stroke, kwa sababu sukari inashusha CD4 kama vile mtu mwenye HIV inashusha. Pressure nayo, high blood pressure, na maana mishipa yako ya damu haipeleki damu inavyotakiwa, kwa hiyo inaweza kukupiga pressure. Sasa wewe unakuta magonjwa hayo yote huna, lakini unapigwa stroke, unashindwa viungo baadhi kutokufanya kazi, na hasa ukiwa na nafasi na neema kubwa, unaona una kazi nzuri au biashara au unapoishi ni pazuri, unaona bwana, unafanyiwa husda, unashangaa kwa mara moja tu umepigwa na pressure na stroke isiyoeleweka. Dalili nyingine, uume kurudi ndani, unakuwa kama vile mdogo, kama mtoto mdogo. Wale watu ambao wanaitwa wanakibamia, utapata mafuta haya yatakusaidia vizuri sana. Dalili nyingine ya mtu aliyeathirika na shetani ni matiti kurudi ndani kwa mwanamke, yani inarudi ndani tu ghafla from nowhere, yanarudi tu ndani ghafla from nowhere, unakuja kujishangaa umekuwa hivyo. Dalili nyingine, kuchukia mke au mume kumchukia mke, mume kumchukia mke au mke kumchukia mume, ghafla tu. Mtoto wa kike kutokuolewa, mtoto wa kike kuwa mjuaji kupita kiwango, kuwa mkali. Ukiambiwa bwana fulani nataka kuposa, mimi siolewi, waliolewa na mimi kuna tofauti gani? Hivyo wewe una akili kweli? Watu waliolewa na wewe mnaweza mkawa sawa? Mwanamke aliyeolewa na wewe mnaweza mkawa sawa? Haiwezekani. Mwanamume aliyeoa na wewe mnaweza mkawa sawa? Haiwezekani. Kuolewa au kuoa kuna heshima yake.
Sasa mwanamke aliyeathiriwa na shetani wa kijini anaweza kaambiwa, dada, kuna mtu anataka akuposi akuoe. Mimi sitaki, sina mpango wa kuolewa. Kwani walioolewa na mimi kuna tofauti gani? Unajua na kujua huyu mwanamke ana shetani wa kijini, tena ameshamwathiri kwa kiwango kikubwa na kwa asilimia kubwa. Fanya haraka, nenda kwa wajuzi wakupatie mafuta kama haya, inshallah, na utakuwa umepona. Dalili nyingine ni kuhisi umebanwa kifua. Unahisi kifua chako kinabanwa, uzito sehemu ya mgongo au mabegani, kuhisi vitu vinatembea mwilini kwa wingi, kuhisi mwili unawaka moto na miguu kuwa mizito sana, na kuhisi joto sehemu za miguu, kupata choo kwa shida sana. Hiyo ni dalili ya mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini. Haya matukio yapo kibiolojia, lakini kwa mtu wa kawaida, kwa mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini yanakuwa yanajirudia mara kwa mara. Naomba nieleweke kwamba hizo ni dalili za mtu aliyeathirika na shetani wa kijini. Dalili nyingine za shetani wa kijini, unaweza kuwa unafanya biashara, na hapa mnisikilize sana, nitazungumza hili na mtazungumza na chuma ulete. Unaweza kuwa unafanya biashara, wewe unafanya biashara, duka lako liko hapa na la mwenzako liko pale, wote mnauza biashara aina moja. Kama wewe unauza simu na yule simu, smartphone nzuri tu, Samsung na yule Samsung, Tecno na wewe Tecno, simu nzuri tu. Unashangaa au wote mnauza majinsi, au wote mnauza mchele aina moja, au wote mnauza viazi aina moja, au wote mnauza nguo aina au bidhaa kwa lugha nyingine aina moja, na bei zenu wote sawa tu. Hapa $20, pale $20, hapa shilingi 100, pale shilingi 100, hapa faranga 20, pale faranga 20, hapa liale 10, pale liale 10, hapa dirham 3, pale dirham 3. Utashangaa mwenzako pale paka anapandisha dirham 5 au $5, wewe unauza $2, lakini wallahi wewe watu kwako wanapita tu nenda kwa mwenzio, kwako watu wanapita nenda kwa mwenzio. Kumbe wewe tayari umeshafanywa husda, umeshafanywa ushirikina. Nitakupatia mafuta haya ili Mungu akusafishe mwili wako. Dalili nyingine naomba watu waelewe, watu wengi wanayumba. Unaweza kuwa unajitibisha wewe mwanaume, kumbe mwenye matatizo ni mke wako. Watu wengi sana wajui tabia yao viumbe mashetani. Kumbe shetani huyo amemwingia mke wako, na yule shetani ndo anafanya vurugu katika nyumba. Mwanaume unaharibikiwa, unaendelea kujiombea dua, kujitibisha tiba za kisheria, kutafuta mafuta, kumbe mwanamke ndio mwenye mkosi. Hivi wewe hujawahi kuona shekhe wangu au ndugu yangu au dada yangu au kijana wangu au mwanangu, umeoa mwanamke, yule mwanamke baada ya kumuoa kukawa na mikosi sana nyumbani, kila unalofanya aliendi, kila unachokiendea kiendi. Yule mwanamke mkiachana tu pap, unaoa mwingine, mambo unashangaa yote yamefunguka. Ndio utasikia la, mke wangu na nyota wewe, mke wangu na bahati, nimekuoa tu sasa, nimejenga nyumba, nimenunua kiwanja kingine, gari nimenunua, watoto wanasoma, alhamdulillah, mke wangu tutaishi. Kumbe sio kosa lake yule mwanamke uliyemwacha, ni kosa la yule shetani aliyemuingia, ndio anayevuruga ndoa. Kama Mungu alivyosema, min sharri waswasi ahnas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Min aljinnati wan nas. Hawa viumbe ni wabaya, wanatia wasiwasi katika nafsi ya mwanadamu, ni majini na wanadamu. Na wengine unaweza kuwa mtoto wa kike umeolewa na mwanaume, amekukuta mwanamke mzuri mrembo, mashallah, una biashara zako, ukampenda, mkapendana kijana, mkafunga ndoa ya Kiislamu au ndoa ya Kikristo, mkaendelea na maisha. Wakati mkiwa mnaendelea na maisha, unashangaa mtoto wa kike, biashara zako zinafeli, mambo yako yanaharibika, kila unaloshika haliendi, haubebi, ukibeba mimba zinatoka, mnaenda kupima, mnaambiwa wote mko safi, mnatafuta cha kutafuta mkipati, mnatafuta mchawi hampati. Wengine wanaangukia kuwabebesha mizigo wazazi wao, mimi ananiloga mama, wewe una akili mama yako akuloge? Kumbe hawajui maskini, ni ufinyu tu kuelewa. Kumbe ni jini ameshamuingia mtoto wa kiume. Yule jini anakuvurugia mambo yako yote. Na ndio maana ni bora zaidi ninapowapatia watu mafuta haya mafuta ninapowapatia watu, huwa ninawaelekeza, naambia ni bora ukatumie wewe na mkeo na wanao. Wewe na mkeo na wanao, sababu naye mafuta jamani mazuri, ukipaka ngozi yako itakuwa safi, utakuwa very smart na utaendelea kupendeza, unapaka asubuhi na jioni. Na kama una tatizo, kuna wengine wana majini wako tumboni, Majini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shetani hutembea kwenye mishipa ya damu. Jini anaweza akaingia tumboni, na dalili yake kama yuko tumboni utakuwa unasikia kama vile una mtoto tumboni, kucheza kama vile mtoto anacheza kama mimba tumboni. Unaona kitu kinatembea huku, ujue kwamba mimi siko salama katika tumbo langu. Watu wa TikTok live, YouTube yangu ya Sheikh Mwaipopo TV tuko recording, lakini ukitaka kupata habari zetu unaweza ukasubscribe, ukashare, ukacomment. Unaona maana? Na usikose vipindi vyetu kwa kila siku kuanzia saa 3:30 mpaka saa 4. Tunajaribu kutoa elimu hii, na kama utakuwa kuwa tayari utatupigia namba yetu ya simu, iko kwenye channel yetu ya YouTube Sheikh Mwaipopo TV. Ukiandika basi utatuona kila siku, utapata habari zetu kila siku. Kama uko kwenye TikTok live unaweza ukaisave namba hii 0756 36 19 06. Na huduma zetu ni kwa watu wa dini zote na popote duniani. Hatubagui katika hili, hatuna ubaguzi, na Uislamu sio dini ya ubaguzi. Uislamu ni dini ya haki, ni dini ya haki, si dini ya ubaguzi. Huwezi kuendesha Uislamu kwa kuwabagua watu kwa dini zao. Uislamu ni dini ya kuwahurumia watu. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisoma sura ya 21 surati Anbiya aya ya 107, Mwenyezi Mungu anasema hatukumleta Muhammad ila awe rehema kwa walimwengu wote. Hatukumleta Muhammad ila uwe rehema kwa walimwengu wote. Ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu, shetani ni kiumbe mbaya, ana vitimbi vibaya sana. Uchawi ni kitu kibaya sana, na ndio maana katika imani yetu ya Kiislamu madhambi yote ukifanya Mungu anaweza akakusamehe kama utatoba toba ya kikweli kweli, toba ya asa asa, ukaitubu na usirudie kila kitu, Mungu anakusamehe. Na tumuombe Mungu atupe mwisho mwema. Lakini madhambi ambayo mwenye Uislamu umetuharamishia na unatuambia hayana toba, dhambi ya kwanza ni dhambi ya ushirikina. Dhambi ya pili ni dhambi ya kufanya uchawi. Ni dhambi ambazo hazina msamaha kesho mbele ya Mungu. Ila kama ulikuwa unafanya bila kujua, Mungu atakusamehe. Na kama unasikia tunakueleza ili alifai, wewe unalitengenezea na mashiko, oh, mimi nafanya tu uchawi, naloga, na jihami. Shekhe, brother, sisters, utakwenda kujibu nini kwa Mungu? Acha uchawi. Kuna kijana mmoja nilisali msikiti mmoja, wallahi bilahi, nimetoa mawaidha msikiti mmoja huko Ilala pale Boma. Yule kijana baada kutoa mawaidha kuzungumzia uchawi madhara yake, akanipigia simu. Akaniambia, Sheikh, ulikuwa unasema utafikiri umenilenga mimi. Mimi marehemu baba lisisha uchawi ninao, lakini ninasali sala tano, ninafunga. Mimi sikupepesa macho, nikamwambia mdogo wangu, kama unasali huku na uchawi, unatwanga maji ndani ya kinywa, nenda ukautoe. Akaniambia nitautoaje, ninaogopa. Nikamwambia tafuta mashehe, nenda ukafanye kisomo, alafu utupilie mbali ule uchawi. Akaenda akauangamiza ule uchawi na akaendelea kufanya ibada zake. Kwa hiyo ndugu zangu Muislamu, dhambi ya uchawi, uchawi ni kitu kibaya, kinatesa watu, kinaathiri watu, kinavuruga mpaka familia. Mnaweza mkalogwa uchawi wa familia, na kulogwa usije ukafikiri mpaka mtu akujue. Kuna uchawi unaweza ukalogewa makaburini, ukalogewa baharini, ukalogewa njia panda, wakachukua maungo yako, baadhi ya vitendea kazi vyako wakazika kaburini, wakachukua nguo zako za ndani, wakachukua nywele zako, wakachukua mate yako, wakachukua sehemu ulipokanyaga. Uchawi ni kitu kibaya mno. Kwa hiyo usiwe na shida, njoo upate mafuta haya matukufu popote ulipo, tutakuletea. Na vile vile naomba zikifika 30 mtaniambia vijana wangu mnaorekodi. Na vile vile kuna mchezo mmoja uchawi fulani wanaita chuma ulete. Huu ndio uchawi ambao umekuwa too much kwa vijana. Sasa hivi mpaka vijana wanakuwa wachawi. Mtu anakuwa na kitu kinaitwa chuma ulete. Chuma ulete ni jini. Unapewa jini la chuma ulete, unakuwa nalo na unakuwa na noti moja tu ya shilingi 10,000. Ile noti unakwenda dukani unafikizia size supermarket, kwa hiyo maduka makubwa au maduka madogo, size ni saa 10. Maduka haya watu wameuza, kila duka wamefanya biashara. Wewe unakwenda dukani Unafika unatoa shilingi 10,000 unanunua bidhaa labda shilingi 5,000. Mwenye duka anatakiwa kurudishia shilingi 5,000 au supermarket kurudishia shilingi 5,000. Akichukua tu ile hela kishaiweka kwenye draw, anatafuta hela kurudisha, baada ya kukupa shilingi 5,000 anakupa shilingi 500,000. Kama hakuna 500,000 atakupa 50,000. Wallahi. Jioni unapiga hesabu unakuta kuna shoti. Mnamwangalia ule mtu mwenye jini huyu mtaani hafanyi kazi yoyote, lakini anang'aa. Anang'aa. Chuma ulete. Chuma ulete nyingine ipo ya mtu, unaweza ukawa una noti, una kitu, ila una jini wa chuma ulete vile vile. Unakwenda kwa mtu asubuhi, bwana salamu aleikum, alaikum salam shekhe, vipi hali yako? Alhamdulillah. Wallahi shekhe, msaidie baba, hata shilingi 1,000 tu sijakula mimi. Ukimpa tu 1,000 hela zako zote zinahama. Sasa wale watu wanaojua mambo hayo, ukimwambia nipe, akwambia hapana mzee, kama una njaa tuende kakununulie chakula. Basi kama una njaa nikununulie chakula, kama ni watoto nyumbani chukua kilo 2 peleka nyumbani, hela sikupi. Watu wanahofia hiyo, kwa upo uchawi wa namna hiyo. Ukipata mafuta haya yaweke tu dukani, utaona watu wanavyokula mieleka. Kuna mtu mmoja kanipigia simu, alikuwa Omani, nikamtumia haya mafuta. Nitalijibu hili swali kwa faida ya watu wote. Huyo mtu familia yake yote ilikuwa imeharibika Oman. Aliniambia yupo Omani na nimemtumia. Huu ni kama wiki ya tatu sasa. Aliuliza kama ikitokea tena afanye nini baada ya kuona yule mtu amedhulika. Huyu mtu alikuwa na maradhi mabaya sana. Amepelekwa India, amepelekwa Bangladesh, naye alipelekwa India, akapelekwa, akaniambia nchi moja kama sio China, kuna nchi moja hapa ya Asia. Yes, alipelekwa akarudishwa, ametibiwa Oman, imeshindikana. Huyu mtu alikuwa tumbo linamuuma, yani kuliko hata vidonda vya tumbo. Tumbo linamuuma kuliko hata vidonda vya tumbo. Analia, chakula hali, kamaliza vipimo vyote, dawa zote, sita skani zote, hali yake tabani bin shida. Huyu mtu alivyorudi akanipigia simu, shekhe, mimi nateseka. Alikuwa mtoto wa kike. Tukaongea naye vizuri, nikamwambia nikutumie mafuta. Akalipa gharama za mafuta, akalipa gharama ya transport ya mafuta, akafikishwa mafuta. Nikamwambia uwe unapaka kwa sababu wewe ni tumbo, uwe unakunywa kijiko kidogo asubuhi, mchana na jioni. Mungu na hapa, huyu mtu kama yupo ananisikia, atoe ushuhuda zaidi na akubali, na kama mimi nasema uongo. Huyu mtu baada ya kunywa siku ya kwanza, siku ya pili ile mafuta yanadumbukia tumboni tu, anasema alihisi kama vile wewe umechukua mkaa wa moto umeutia kwenye maji, ule mvuke unalia faa. Ndivyo na yeye alisikia kama vile mlio umelia tumboni, baadaye tumbo likajaa likanywea, akasikia kichefuchefu. Yule bwana alikwenda kuanza kutapika. Yule bwana alivyotapika, yule mama alivyotapika, alitapika, mwisho alitapika kitu kama vile kama steki ya nyama fulani, nyama nyeusi iliyokaushwa, nyama nyeusi sana iliyokaushwa, imeshaharibika, inanuka. Akaitoa pale chini, akanipigia, shehe, mimi nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi, sasa hivi nasikia tumbo langu liko safi. Nikamwambia endelea kunywa na hicho kiangamize, kimwagie mafuta, kipige moto kwa uwezo wa Mungu. Anasema alipoichoma moto ile nyama yenye kunuka, anasema ilitoa moshi, utafikiri umechoma majani kilo 5 kwenye ile nyumba, mpaka ilimtia wasiwasi. Lakini baada ya kufanya hivi, anasema alikuwa na mashaka na mtu mmoja aliyemfanyia ushirikina. Baada ya kufanya hivi, baada ya siku 3, yule yule mtu alikuwa na mwishi, yule mtu alikwenda nyumbani kwake kumtembelea. Baada ya kufika akamkuta yuko mzima, amekula chakula, amependa. Unajua mtu akiwa mzima na akiwa anaumwa uso wake unakuwa tofauti. Akamkuta yule mtu uso wake umechangamka, una bashashi. Anasema yule mbaya wake alivyojaribu kuingia ndani, alikuwa hajui, alikula mweleka. Akainuka akala wa pili, ikabidi amsemeshe. Vipi ndugu yangu na hii? Alivyomsemesha ndo akaamka, yule mtu akawa ameondoka. Ni kisa kirefu, kina mambo mengi, sitoeleza mengi, lakini kama kuna swali Basi naomba nisomewe swali nilijibu inshallah, alafu tufunge kipindi chetu, lakini usisahau kucomment, kusubscribe, kushare na inshallah vipindi vyetu vyote vitakuwa saa 3:30 mpaka saa 4 kwa muda wa nusu saa kila siku. Watu wa YouTube mtaendelea kutufuatilia katika YouTube yetu, andika Sheikh Mwaipopo TV, utaendelea kutupata. Naam.
Kwa hiyo Sheikh, hayo mafuta wametumia mitume au?
Mafuta haya kwa mujibu wa historia ya dini wameyatumia. Naam. Hata Yesu kisoma Biblia sana alikuwa akienda kukesha kwenye milima ya Mizeituni. Na alafu sio mimi, kwa sababu watu wengi tumejaa ubishi uliojaa husuda. Sio mimi nasema maneno haya, ni maandiko. Ipinge Biblia yako, ipinge Qur'ani yako. Ukisoma sura 90, sura 95 aya ya kwanza mpaka ya 5, watini wa zeituni. Ukisoma Qur'ani sura Nur sura 24 aya 35, nenda ukasoma kwa faida yako. Na wafate wanavyuoni wakubwa watakueleza utukufu wa mafuta. Naam.
Hamna swali.
Haya, swali jamani imekwisha. Mimi nafikiri mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Tuendelee kuachana na ushirikina na tumwamini Mungu na mtume. Na ukiamini uwe na imani yenye vitendo, sio imani ya maneno. Mimi nakushukuruni sana. Utakapohitaji mafuta utatupigia namba yetu ya simu. Niwashukuru sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.